Yes, mi naitwa Ateta Dylan. Hey and the gentleman, hii ni Matukio Online TV. Kama kawaida, hii ni matukio ambayo tunakupa burudani. Siko peke yangu, niko na Manon. Habari?
Bana, habari ni fresh mshikaji wangu, niambie michakato inaendaje mzee wangu?
Michakato kama inavyo trend. Tunaona huku Hassan Mwakinyo nani huku trend, lakini habari kubwa ambayo tunataka tu hapa Tanzania ni habari ya Diamond Platnumz, Chibudi Chibude Simba, Komasava, nyimbo ambayo sasa hivi naweza kusema ni nyimbo ambayo kama unavyosema wanapeana vijiti.
Yeah. Okay. Yeah.
Mwaka jana ilikuwa Single Again, safari hii ni Komasava. Una
Safari hii ni Komasava. Wote wanatokea, wote ni matunda ya WCB Wasafi. Diamond ni CEO wa WCB Wasafi, lakini Harmonize moja ya vijana ambao wamepitia kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Ina maana hata ule unyama ambao tunamwona nao sasa hivi Harmonize akiufanya, chimbuko lake ni huku.
Yes.
Zile njia ambazo anapita sasa hivi Harmonize, chimbuko lake ni huku, yani unajua zile.
Yes, yeah, yes.
Lakini hivi unajua kuna kipindi pia, kuna time ambayo walikuwa wanasema watu walikuwa wanamcompare sana Harmonize pamoja na Diamond kipindi hicho wakati yupo Wasafi, kwamba ukijaribu kumwangalia jinsi ambavyo anajiweka, muonekano wake, lakini pia namna ambavyo anaongea, hiyo ilishawahi kutokea.
Diamond. Yeah.
So iko hivyo.
Yes, unaposema Manoni ni sahihi kabisa kwa sababu kuna wakati nadhani nyimbo ya Bado mwishoni Diamond anashika shati, Harmonize naye anashika kule hivyo.
Yeah.
Nadhani nyimbo ya Kwangwaru pia mwishoni jamaa anashika hivi. Harmonize anampenda sana Diamond na imani ni mtu ambaye alikuwa role model wake.
Yeah.
Yote 9 10 Komasava, ngoma ambayo sasa hivi naweza kusema ni hit song.
Da. Mwanangu umesema Komasava, nikataka niseme ça va bien.
Yes.
Sisi ambao tumepita kule French nini, hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana kwetu.
Yeah, mimi nimesoma sana French.
Comment ça va, ça va bien.
Komata Peti, Jumapele de. Jumapele Tete Dylan. Ya ngoma unaizungumziaje Komasava kwa sasa hivi?
E bana, Komasava upepo wake, yani kama kuweza basi Diamond ameweza na akaweza na akaweza tena mzee wangu.
Kwa sababu Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare, amekwambia kwamba ameiona ni bora kuliko Nigeria kwa sasa hivi. Kuna wakati Nigeria wana trend halisi kwamba Diamond amepotea, lakini kumbe alikuwa anawategea, wameingia kwenye mkenge wake.
Yeah.
Sina imani kama Komasava inaweza kwa shindanisha Nigeria kwa mimi.
Ni project kubwa, tunaona wa Nigeria sawa wametutangulia na wanafanya vizuri nje za nchi, lakini pia ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao wakiandaa leo show tofauti na taifa lao la Nigeria, let's say wameandaa Marekani kwenye zile arena kubwa ambazo wasanii wakubwa wamekuwa wakizitumia, unakuta mtu kama Burna Boy ana uwezo wa kujaza ile arena yote akiwa peke yake, na ni vitu ambavyo kwa Nigeria vimekuwa kawaida kwa Davido, Wizkid, kina Tiwa Savage, kina Burna Boy.
Yes.
Tumeona pia na wao wamekuwa na huo upepo wa kujaza arena wakiwa peke yao. Kibongobongo na East Africa pia hicho kitu hatujawahi kukiona kwa wasanii ambao wanatokea kwenye ukanda huu, kwenye hii zone.
Yeah.
Kwenye hilo niwe mkweli, yani hatujawahi kuona wao wanafika kule wanaandaa events kwenye arena kubwa na wanapata ile nyomi kama jinsi ambavyo tunawaona wa Nigeria. So speaking about Diamond na Komasava, imekuwa ni ngoma kubwa sana. Sidhani ama sina uhakika kama kuna Nigeria yoyote ambaye ashawahi kufanya ngoma ikawa kubwa kama hivi, ukipima upepo wa challenge ambavyo unaendelea kule kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, Diamond yuko Ulaya. Naona kwenye clip za mitandao ya kijamii akitoa kwamba anaachia video na anashoot kusema kweli. Mimi nakwambia tu kweli Diamond Platnumz kwa huu upepo kama angeutumia miaka 5 nyuma, sasa hivi Diamond angekuwa mwingine sana sana. Diamond ni msanii bora kwa Tanzania, ndio msanii ambaye amewafundisha wasanii wengine kushuti video quality wenye quality bora. Ukiangalia nyimbo, ukitoa tu nyimbo kuanzia mdogo mdogo, hizi za nyuma ilikuwa tunatafutana. Sasa hivi ukiplay kama ukungu hivi. Lakini yeye likafanya mabadiliko, sasa hivi tunaona watu hodi kwenye upele.
Yeah.
Kwa hiyo tumpe hongera zake, lakini kwa Komasava amefanya vizuri, lakini na imani mimi nilikuwa nachofahamu kwamba South Africa na Nigeria kuna vitu ambavyo wanashare. Kwani kuna mikakati, kuna wakati Nigeria ilikuwa bora zaidi, afu kuna wakati South Africa ilikuwa bora zaidi.
South Africa kwa bora zaidi.
Kwa hiyo wale wakaungana. Ukiona msanii bora ambaye ana hit Nigeria, lazima wafanye remix na South Africa. Nakupa mfano, ngoma ili hit ya South Africa, Nigeria wakaungana. Nadhani Burna Boy alifanya remix na ile kitu inaitwa, alifanya remix nadhani Yerusalema.
Alifanya remix ya nyimbo ikawa kubwa, yani kwa boost Nigeria warudi kwenye ramani. Kama unakumbuka Davido alishafanya remix na South Africa ya Disconnect. Ni Disconnect, eh? Ni Distance, kitu kama hicho.
Distance, yeah.
Ya, ile ya nani yule msanii ambaye alishafanya na nyimbo na Diamond ile chu chu chu. Ya, sasa nahisi Diamond lile shimo ambalo wanatumia Nigeria kwa South Africa naye kaliona. Single Again imefanywa mix South Africa. Bonge moja la ngoma mwaka jana. Sasa nyimbo moja ya dunia. Sasa hivi Diamond kaona huku ndo kwenyewe. Sasa sijajua yeye ana kule kule, sijajua yeye ana, unaweza ukamsemea au useme wewe unavyoona.
Nirudi kule kule. Matunda alianza kuyaona mapema. Unajua matunda alianza kuyaona mapema na matunda alianza kuyaona kwenye ngoma ya Shu baada ya kufanya na Shilane Kos, moja ya mabinti wadogo ambao wanafanya vizuri South Africa.
Ameimba naye tena kwenye Komasava.
Karudia naye tena. Sasa ndio nakwambia kwamba ndo kule kule kwamba kuna kitu alikiona baada ya kufanya Shu, akaona hapa nikifanya kitu kingine ambacho nikakiboresha zaidi kinaweza kaja kikawa kikubwa kuliko Shu ambavyo iliweza kufanya vizuri. Nadhani uliona Shu ilivyofanya poa sana ndani na nje.
Yes, ya Komasava Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwenye ukurasa wake wa YouTube ina milioni 1.8.
Yeah. Of course ina milioni 1.8, ni takribani watazamaji kama 1,859,550.
Wiki 4.
Hawa ndio watu ambao mpaka sasa hivi tayari wameshaisikiliza audio ya Komasava kule YouTube.
Ya Komasava. Vipi Disconnect kwa mbali kabisa kwa kijana wetu.
Usinitafute ukorofi, usinitafute ugomvi na watu wa Harmonize.
Yes, Diamond Platnumz kwa sasa tuseme ameshaliona lile tobo la muziki. Ila kwa nguvu anayotumia Diamond sasa hivi sidhani kama anatakiwa kuitumia nguvu hii. Sasa hivi itakuwa muziki wake ujieleze zaidi. Shida ni nini? Hizi nguvu ambazo anazitumia Diamond inatakiwa azitumie Harmonize au Rayvanny au Mbosso Mushedede.
Yeah.
Diamond alishavuka huko.
Siku nyingi sana.
Diamond siku nyingi sasa sijajua shida ni nini. Sasa hivi anatumia nguvu challenge, anaenda kukutana na wasanii wa South Africa, umeona juzi kati hapo amepost clip akiwa wanafanya vibe. Haya mambo Diamond alishatoka kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Unajua sometimes ukiwa rafiki, yani ukiwa mcheza mpira lazima hata pia marafiki ambao uwepo nao wawe ni wa design hiyo. Wewe ni mwandishi wa habari, kwa hiyo watu ambao wanatakiwa uweze kuhang nao muda mwingi kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu vingi ni watu wa aina yako. Uweze ukawa ni mwandishi wa habari afu ukamtafuta ukaenda kuhang na watu wengine ambao ni tofauti, hawafanyi kile ambacho wewe unakuwa unakifanya. Hii itakuchelewesha wewe kufika kwenye safari yako. So ni fursa nyingi ambazo Diamond sometimes anakuwa anakutana nazo, especially anapokutana na watu kama hawa. Kuna muda alikuwa alishakutana na Swizz Beatz pamoja na mke wake studioni kwake kule Marekani, kashakutana na artist tofauti tofauti, na hiki kinamuongezea kitu, kinamuongezea credit kwenye muziki ambao anakuwa anaufanya. Ameenda South Africa, amekutana na baadhi ya South Africa, wamekaa wametengeneza chemistry ambayo ni nzuri, wakaona yes, hapa tunaweza tukafanya kitu, kimefanyika kitu, kitu kimeenda.
Yes, sasa neno la mwisho la kusema kwamba Diamond ameshuka kimziki, wewe unatoaje?
Na bado sana, bado sana, yani bado sana.
Wewe mtakia Mungu sasa.
Yani bado sana, na sidhani kama anaweza kashuka leo au kesho.
We.
Kwa sababu gani? Ateta, sikiliza, nisikilize mimi na mifano yangu ambayo naweza nikakupa na ukaamini kikitu.
Tema mate chini wewe.
Ana timu kubwa ambayo inamjenga na watu ambao ni watu sahihi kwenye huu muziki ambao anakuwa anaufanya na management ambayo ni bora zaidi. Ukiangalia timu ambayo anayo Diamond Platnumz ni timu kubwa ambayo sometimes ndio imekuwa ikimjenga kwenye kile ambacho, kwenye ule ubora ambao tumekuwa tukimwona nao kila siku.
Ila mi Diamond na shaka naye. Kwa nini aimbi mwenyewe? Akitaka anasaidiwa sana siku hizi Diamond Platnumz. Sio kama na mkashifu, hapana, ni msanii bora na respect. Ila siku hizi Diamond peke yake aimbi. Shida ni nini?
Bro, kuna methali inasema kidole kimoja hakivunji chawa. So sometimes umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu, ndo opportunity ambazo amekuwa akizitumia pia Diamond kwenye muziki wake. Mimi napoona mtu fulani ana kitu na nikimsogea karibu tuna tukafanya jambo kubwa ambalo litaniletea impact ambayo nitafika pale ninapopahitaji, siwezi kuacha kumtumia, lazima nijisogeze karibu kwake na nifanye naye kitu.
Yes. Yes.
Alianza tokea kwenye ngoma ya remix aliyofanya na My Number One aliyofanya na Davido.
Yeah, Davido
Alifanya kwake na ilienda ilifika mbali. Kwa nini alifanya remix na Davido 2013?
2013 hiyo.
Kwa nini alirudi nyuma na akafanya remix na Davido? So ni mtu ambaye amekuwa akizitumia fursa hizo pia ambazo ndio zinamfanya anakuwa Anafika mbali. So ukileta kiburi you can't survive bro kwenye harakati.
Yes. Yes, kuna mengi ya kujiuliza ya kwa Diamond Platnumz, umri wake na mambo anavyofanya. Kweli kuna ule msemo kwamba mkubwa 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 dawa.
Kabisa.
Msiji wanasema nini Isaac Maini ndio tunayaona Maini.
Ng'ombe azeeki maini.
Mimi naitwa Teta Dylan. Hey, the gentleman. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia teta_Dylan. Niko na Manon.
Bana, mimi naitwa Manon MJ. So kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia Manon MJ wa pili, lakini pia Facebook natumia Manon MJ wa pili, TikTok ni Manon MJ wa pili. Over.
Yes, sina ziada. Kaliko amekataa nini na nini, lakini Komasava ni mziki wa dunia. Asante.